Jafet Mbogo na Lucia Stefano walifanikiwa kuwa na tunda la tumbo waliloleta duniani. Ni kichanga. Safari ya kumkaribisha mgeni huyu ilikuwa ya kupendana na kujaliana, lakini asili ya mtu haifutiki kwa sabuni.
Ni ile dhana potofu tu kwamba mwanaume hawezi kwenda kliniki, anayekwenda kliniki ni mwanamke. Lakini kumbe unapokwenda na mke wako kliniki mnafundishwa mambo mengi ambayo we mwenyewe yanakusaidia katika maisha yako pale nyumbani wewe na yeye. Nilikuwa nampeleka mke wangu kliniki kwenda kujifunza zaidi na kupata faida ambazo niliziona ziko huko tofauti na kutokwenda kliniki.
Faida gani?
Mfano, mtaambatana na mke wako ambaye watu wa afya wanakuambia mwende pamoja kuonyesha upendo, kuonyesha ushirikiano na zaidi kumpa hamasa mwenzio kama mkeo na yeye akutambue kama mmeo, ambacho ni kitu kigumu sana kwa jamii yetu, wanaume walio wengi kuweza kufanya hivyo.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA za Aprili 2025, wanawake 712 hufariki dunia kila siku wakati wa ujauzito ama kujifungua, ikiwa ni sawa na kusema kila baada ya dakika 2 mjamzito mmoja hupoteza maisha. Ili kupunguza hali hiyo, wataalamu wa afya wamekuwa wakisisitiza wajawazito kwenda kliniki na wenza wao. Grigori Dismas ni muuguzi msaidizi katika zahanati ya Nyamatongo.
Umuhimu wa wote wawili kuhudhuria kliniki, hasa mama na baba. Kwanza huwa tunatoa elimu ya afya hasa kwa upande wa mama, ambayo elimu hiyo inahusisha hasa dalili za hatari kwa mama mjamzito. Pia kwa upande wa baba humsaidia baba kupata uelewa zaidi juu ya majukumu yaliyo mbele yake.
Moyo wa mama hushiba mapenzi hata kabla ya mtoto kunyonya, na hii ilijidhihirisha kwa Lucia Stefano.
Mimi nilimshauri mume wangu kwamba twende hospitali kwenye kituo cha afya kwa sababu ni utaratibu ambao umepangwa na afya kwamba twende na wenzi wetu. Kwa kweli nilifurahi na yeye pia alifurahi kwa sababu hakushtuka. Kwa sababu sio mara yake ya kwanza, huwa tunaambatana naye nikiwa napata ujauzito, tunaongozana tunaenda wote. Kwa kweli nilijisikia vizuri sana nilipoambatana na mwenzi wangu kuelekea hospitali, nilijisikia mtu wa amani kabisa yani. Nilijawa na bubujiko la furaha kabisa kwa sababu ni wachache ambao wanaotembea na wenza wao wakiwa wanaelekea hospitali.
Utamaduni wa wanaume kuwapeleka wake zao kliniki bado ni changamoto kutokana na imani potofu zilizopo katika jamii. Lakini elimu aliyoipata kupitia shirika lisilo la kiserikali la Aman Girls lililopo mjini Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ilitosha kuzifuta fikra hizo.
Walikuwa wananicheka sana, wananidharau sana na kuniona mjinga. Kwamba mimi nimeegemea kwa mke wangu kama mke wangu kanitawala. Kwamba mimi nimekuwa na ile dhana ya ujinga kwamba mwanamke siku zote huwa yuko chini ya mwanaume, wakati ni jambo la kawaida katika maisha tulionayo sasa hivi.
Na maneno gani ambayo unakumbuka ambayo yalikuwa ni ya karaha?
Ya kwamba wewe bwana utakapoenda na mke wako, wewe ndio utaonekana kwamba wewe ndio kakuoa. Unakuwa hauna sauti ndani, hausemi lolote, na yeye anakuwa na jeuri.
Yalikuwa yanakuumiza kwa namna yote?
Yalikuwa yananitesa kwa kweli, lakini baada ya kupata elimu, mtaalamu, baada ya kupata elimu kwa kweli niligundua kwamba kumbe wao ndio walikuwa wako kwenye zama za ujinga.
Serikali ya Tanzania imeweka utaratibu kwa wanawake wajawazito wanaoenda kliniki na wenza wao kupewa kipaumbele wakati wa huduma, lakini bado kumekuwa na mwitikio mdogo kwa wanaume kuwapeleka wake zao.
Na ni mawazo tu potofu ya watu kwamba kuongozana na mke wako utakuwa ni ulimbwata au ni si kukosa IQ, si kukosa uwezo wa kufikiri. Ni huo kuongozana na mke wako ni moja ya upendo.
Sababu kubwa naweza nikasema ni hiyo, uchovu wanaoweza kupata kazini na muda ambao wanahitaji kupumzika pia waweze kurudi tena kwenye majukumu yao.
Mara kadhaa serikali ya Tanzania imekuwa ikiendesha kampeni mbalimbali za kuhamasisha wanaume kuwasindikiza wake zao ili kujua maendeleo ya mama na mtoto. Je, kuna faida gani kwa wanaume kuwasindikiza wake zao kliniki?
Kitu cha kwanza ni kutambua afya zao. Tunaamini kwamba mama akija na baba kliniki huwa kuna vipimo tunavifanya kwa mama na kwa baba, ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi, upimaji. Pia tunapima magonjwa ya zinaa. Lengo ni kumkinga mtoto aliyoko tumboni. Pili, tunatoa elimu kama nilivyosema awali ya baba lazima aelewe dalili za hatari pia kwa mama, ambazo mama anaweza kupata dalili za hatari, mzee akiziona, mama anaweza kuona hii sio dalili ya hatari, lakini mzee tayari anauelewa na anachukua hatua.